Ninakusalimu popote ulipo mtazamaji wangu wa hichi kituo, hujambo? Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Edwin Sifuna ameweza kumjibu Francis Atwoli baada ya Atwoli kusema kwamba Sifuna hawezi akawa rais na badala yake Sifuna anapaswa kuingia military au ukipenda polisi vile vile ili kulinda Kenya. Sasa sometimes ninaangalia mzee Atwoli mpaka ninacheka. Who is Atwoli now to lecture Sifuna? Atwoli yuko na wivu sana na Sifuna. Sasa baada ya mikutano ya Sifuna upande wa Kakamega, mtazamaji wangu, Atwoli anasema kwamba Sifuna ndiye aliandika agreement ya broad based. Iwapo Sifuna ndiye aliandika, si ni kumaanisha Raila Odinga ndiye alimwambia? Kwa sababu kazi ya Secretary General ni gani? Ni kuchukua maamuzi au maagizo kutoka kwa party leader. Vile vile Atwoli anasema tu kwamba Sifuna amepewa pesa kugawa kura za Mluya. Atwoli alikuwa anataka kutumia kura za Waluya kufanya bargaining. Amegundua kwamba Sifuna ameenda nazo. Atwoli anasema eti kwamba kipindi ambapo Sifuna aliingia Kakamega, wazee walimtoroka, hawakuenda pale. Mimi nikaangalia Atwoli hivi nikajiuliza, kwani wale si ni wazee ambao walikuwa na Sifuna upande wa Kakamega? Kwani Boni Khalwale ni kijana wa 21 years? Alafu Atwoli anasema tu kwamba vijana kama Sifuna wanapaswa kuingia jeshi ili kulinda nchi na wala sio kuingia uongozini kuongoza nchi eti kwa sababu hawajui. Na ameapa kwamba atamuonyesha Sifuna kilichomfanya punda asimee pembe. Sasa mimi nimeangalia mzee bwana, huyu mzee Atwoli mwenye amekula COTU, amekula COTU yeye peke yake since I was a kid. Si alichaguliwa 2001, I think. 2001 I was 5 years old because I'm born 96. I was 5 years old 2001. Mzee Atwoli alikuwa madarakani ama ndiye aliweza kuchaguliwa, if I'm not wrong, kama Secretary General wa COTU. Kuanzia hiyo 2001, mtazamaji wangu, mpaka sasa hivi 2026, Atwoli amekwamilia pale. Anataka aendelee kukula peke yake, hataki vijana waingie pale. Anasema tu kwamba vijana kazi yao ni kuingia waende wauawe wakilinda nchi, lakini wao waendelee kukula.
Na kwa vile wanasema uongo, wanamsingizia Raila hawa, haswa huyu kijana anaitwa Sifuna, yeye ndiye aliandika agreement ya mkataba kati ya chama cha ODM na chama cha UDA. Leo hii amepatiwa hela chache na watu wengine wa kugawa jamii ya Kibaluya. Anasema yeye ana spirit ya Raila. Mimi nataka kuambia hawa vijana, na bahati mzuri jana walikuwa kule kwetu Kakamega, na hapa kukuwa hata na mbunge mmoja elected ama mzee ama mtu ambaye anajua kule siasa za Kenya zinaenda. Mimi nataka kuambia ni watoto wadogo sana. Ndio kazi ya vijana ni kulinda nchi, lakini sio uongozi. Vijana ni kuingia kwa majeshi, kwa polisi walinde nchi, na wasituambie wanataka kuwa viongozi. Tutaonyesha kilichomfanya punda asimee pembe.
Unajua, Atwoli alizungumza akimtaja Sifuna, lakini mimi kitu ambacho kinanifurahisha na Sifuna, yeye anazungumza Akirejelea kile ambacho kilisemwa. Hakutaja Atwoli, ila ameeleza kwamba eti Atwoli anazeeka vibaya sana. Badala ya kumenta kuelekeza vijana kwamba nyinyi na nyinyi shikilie uongozi bwana, muinue Kenya, wazee hawa wanataka vijana waende kuuawa kwa jeshi. Wazee hawa kama Atwoli wanataka vijana waende kuuawa na majangili. Ladies and gentlemen, Atwoli anafikiri kwamba hii Kenya ni yake. Atwoli anafikiri kwamba COTU ni yake. Ni venye mtu hajajitokeza kuchallenge Atwoli, mtu mwenye yuko na nguvu sana. Atwoli amefanya corruption ndani ya COTU. Sasa amepea kila mtu pesa ndani ya COTU, huwa wanampigia kura tu, wanampigia kumpigia. Sasa anaona kwamba Kenya inapaswa kutawalwa namna ambavyo anatawala COTU. Sifuna amemwambia bwana, wazee kama nyinyi mnazeeka vibaya sana. Badala ya kumenta kuinua vijana waingie kwenye uongozi, badala ya kuchukua kijana mmoja umfundishe siasa ni hivi, badala ya Atwoli kuchukua kijana mmoja amwambie kwamba COTU kazi inafanywa hivi, yeye anajitakia mazuri na kuotaota tu jua. Wazee kama akina Atwoli sijui wanajitakia mazuri peke yao, lakini sio wazee wote, mtazamaji wangu, wenye hawatakii Sifuna mazuri. Wengi wanamtakia, lakini Atwoli anajitakia mazuri yeye peke yake, na ndio maana unaona mtazamaji wangu analia kwamba Sifuna ameinuka.
Sasa nasikia wazee wengine wanatuambia, unajua sisi vijana tumedharauliwa sana. Sisi vijana tumedharauliwa sana. Ndio maana ukienda kutafuta kazi unaulizwa experience, unaulizwa mpaka barua ya CRB, baba yako ni nani, chifu wako ni nani, na tunauliza hiyo maswali na hawa wazee tu. Kuna wazee wazuri wale wanazeeka vizuri. Niliwaambia kwa mfano, Baba Raila Amolo Odinga alikuwa mzee mzuri, mzee ambaye alikuwa anaamini kulea vijana. Amelea Sifuna, amelea Babu Owino, amelea vijana wengi, si ndio? Mheshimiwa huyu Kalonzo Musyoka pia ni mzee mzuri, amelea vijana wengi sana. Kuna rafiki yangu hapa anaitwa Governor Enoch Wambua. Kuna rafiki yangu mbunge wa Kathiani anaitwa nani? Robert Mbui. Kuna kijana mdogo sana anatusaidia Linda Mwananchi kutoka kule Taita Taveta anaitwa Danson Mwashako. Lakini kuna wazee wengine wanazeeka vibaya. Wewe fikiria, niendelee nisiendelee? Munajua hao wazee? Munajua hao wazee? Hao wazee wanatuambia ati kazi ya vijana, ati sisi hatuwezi kutafuta uongozi, ati kazi yetu ni kuingia kwa polisi na kuingia kwa jeshi na kuwa mawatchmen. Saa ile tunapigwa na baridi kwa milango, wao wako home wananyonya AC polepole, wakipiga mvinyo polepole, wanatuma polisi wetu kule Baragoi wakapigwe marisasi, wanapeleka polisi wetu kule Haiti kwa sababu ni vijana. Mimi nataka niwaambie hawa wazee lazima sasa watatii, lazima sasa watatii, si ndio? Hawa wazee, wewe fikiria, Enoch, Gavana Wambua, wanatuambia ati sisi ni viongozi wa kesho, na hata hiyo kesho ni wao wanakaa kutuandikia vile tutaishi hiyo 2060. Inawezekanaje? Inawezekanaje?
Atwoli alianza kupiga kelele kwamba Sifuna hawezi akawa rais kwa sababu hana pesa za kupiga kampeni. Wananchi wakaamua kuonyesha Atwoli kidole cha kati. Wamekuwa wakichangia Sifuna pesa za kufanya mikutano. Atwoli amesikia vibaya sasa. Amesikia vibaya mpaka ameanza kusema kwamba sasa amerudi na mbinu nyingine kusema kwamba Sifuna amelipwa kugawa kura za Mulembe Nation. Let me ask you ladies and gentlemen, iwapo Sifuna amelipwa sasa hivi, kumaanisha Atwoli na yeye alilipwa 2022. Tusemezane ukweli.
Wazee kama akina Atwoli bwana wanapaswa kuelekeza nchi yetu pazuri. Yaani hiyo ni kumaanisha Atwoli yeye anaona namna ambavyo wananchi wanasumbuka kutafuta kazi, anaona kwamba wananchi ni wanapaswa kuteseka, si ndio? Kwa hivyo Atwoli yeye anaona vizuri kipindi ambapo Wakenya wanalia uchumi mbaya. Kwa hivyo yeye Atwoli anaona ni vizuri kipindi ambapo wananchi wanalia ushuru umeongezwa, kwa sababu yeye ameketi, ameenda amesaliti wafanyakazi, ameamua kufanya kazi na serikali, yeye amepewa chake cha kuendelea kukula. We cannot continue like this. Wakenya wenzangu, wakubwa kwa wadogo, wazee wetu, tafadhali msiwe watu kama Atwoli. Atwoli amepoteza mwelekeo. You know, at times kuna kipindi ambapo inafika hata walimu, hata madaktari, hata journalists, watu wa professionals mbalimbali wanaamua kuondoka madarakani, wanaachia young generation. Lakini Atwoli yeye anataka afariki akiwa madarakani bana. God forbid, mimi simtakia fariki, lakini anataka kufariki akiwa madarakani bana. Hataki vijana ambao wako hapa chini na wao wainuke. Sasa wacha niulize hivi mtazamaji wangu, vile ambavyo Atwoli ameongea vibaya hivi, God willing, Sifuna achaguliwe kuwa yeye ndiye atapeperusha bendera ya upinzani. God willing, Sifuna ashinde uchaguzi wa urais 2027. God willing, Sifuna aapishwe. Mzee kama Atwoli tena ataanza kumkaribia Sifuna, tena ataanza kumsifu Sifuna. Iwapo wazee kama hawa watakaribia Sifuna, basi wazee kama hawa ndio wanapotosha viongozi, badala ya kuambia ukweli kiongozi kwamba hapa mmefanya vibaya. William Ruto amehijack executive. William Ruto amehijack judiciary. William Ruto amehijack parliament, legislative. Badala wazee kama akina Atwoli wamshauri rais, wao ndio wanampotosha kabisa. Badala wamwambie kwamba wafanyakazi ambao anawakilisha mwisho wa mwezi hawaendi nyumbani na kitu, wao ndio wanampotosha kabisa. Sometimes we regret, mbona wazee kama hawa akina Atwoli wako uongozini? What is your take? Sifuna amewaambia kwamba wazee kama hawa akina Atwoli wanazeeka vibaya sana. Instead of mentoring young generation, they are mocking and rebuking young generation. Huu ni upuzi bana. What can you tell mzee Atwoli na minyororo yake? Mzee mwenye amefika sijui ni 70 around 80, lakini anafaa bling bling kama kijana. Mimi mwenyewe sina minyororo, lakini Atwoli yeye sasa hivi ndiye ako 21 anavaa minyororo bana. What is your take? May God bless you. Kama nimekukosea unisamee.